Billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Mimi leo kwa kweli nasema nimefurahishwa sana na kitendo hiki. Nimefika mikoa mingi katika shughuli kama hizi na zingine. Kuna mkoa mmoja tu walinipeleka hospitali, lakini kwenda tu kutizama Singida. Lakini ni mkoa wa kwanza huu kunishirikisha kikamilifu katika kufanya usafi.
Takbir. Allahu Akbar.
Na hili ni sio agizo langu. Mimi kazi yangu ni kukumbusha. Mwenyekiti wangu hapa kazi yake ni kuwakumbusheni. Lakini kikubwa ni kwamba tunatimiza yale wanasema maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chake
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maana Allah pamoja na mtume wetu, yani walikuwa hawapendi kabisa uchafu, na wametusisitizia kwamba tuwe wasafi, na mahala ambapo tunaona wenye nyumba au wenye hospitali uwezo wao ni mdogo, basi sisi twende tukawasaidie. Ndio na njia mojawapo ya kutafuta janna. Hilo la kwanza. Lakini naomba nimshukuru sana Sheikh Kabeke, kwa sababu Sheikh Kabeke, kama wangekuwepo shekhe kama Sheikh Kabeke 10, kwa kweli BAKWATA na hususan JUWAKITA, jumuiya wanawake, ingebadilika. Akina mama wenzangu, nataka niwaambie ule ukweli kwa kumwogopa Allah. Kuna baadhi ya mikoa mashehe hawawatambui kabisa, JUWAKITA haitambuliki. Takbir.
Allahu Akbar.
Katika shughuli kama hizi, mimi nimefika baadhi ya mikoa, nampigia simu mwenyekiti wa JUWAKITA, mwenyekiti, nakuja, tutaonana wapi? Unajua ananiuliza nini? Kuna nini kule? Kuna nini kule? Mwenyekiti wa mkoa wa JUWAKITA. Sasa najiuliza, huu ushirikiano uko wapi? Mimi nasema na natoa wito kwa viongozi wote, wanaume kwa wanawake, tushirikishwe kama tulivyoshirikishwa hapa. Sheikh Kabeke anafanya kazi nzuri, na najua kila alipokuwa anakutana katika mikutano yake, kina mama hawa walikuwa wananihusisha. Kuna wakati ananipigia simu, niko hapa na mwenyekiti mwenzako, tuna kikao. Basi na mimi najua nafarijika. Na hili pia ni agizo la Mheshimiwa Mufti wetu ambaye pia ni Shekhe Mkuu wa Tanzania. Anasema hivi, jitambue, badilika, acha mazoea.
Acha mazoea.
Sasa nyinyi kwa kweli mmefuata kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti kwa kubadilika. Hakuna kitu kile kinachoitwa umangimeza, hamna. Maana mwingine mwenyekiti akipata mwenyekiti kakaa tu anaandika, anaandika nini hajui, kwa sababu haletewi taarifa. Naona. Kwa hiyo mimi nimefarijika, waendelee hivyo hivyo, na kama ikiwezekana waendelee zaidi kuwahudumia sio tu hospitali, lakini jamii inayowazunguka.
Sallu ala rasulillah.
Tusalieni Mtume.
Kingine kilichonifariji mimi, nimefurahishwa kwamba Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya UWT, Umoja wa Wanawake, imeshirikishwa
Kwenye
kamilifu, maana hatuwezi kuwaepuka kwa sababu ndio chama kinachotawala na serikali ni ya serikali ya Magufuli ambayo ni Chama cha Mapinduzi.
tawala Chama cha Mapinduzi,
Maagizo anatoa Mheshimiwa Magufuli.
chama cha
Sisi kazi yetu ni kutekeleza pamoja na jumuiya ya kina mama wa Kiislamu wa Tanzania.
Salu ala nabii.
Pia nawashukuru kundi lile la Jai. Kundi la Jai kwa kweli sina maneno. Nilivyoenda Singida niliwakuta wenzenu, nikaja hapa na yule kijana wa hospitali Amewasifu sana kwamba hamkuonekana leo tu, nyinyi mko hapa nao kila mara, mnawanunulia dawa kwa wale ambao hawana uwezo, mnawanunulia vyakula kwa wale ambao hawana uwezo, mnawaogesha pia wagonjwa ambao wasiojiweza.
Inshallah. Inshallah. Naam. Wasiojiweza.
Sasa bado Uislamu, hakuna dini nzuri kama Uislamu. Tumefundishwa na tunatakiwa tuyatekeleze yale maagizo na tukatae makatazo.
Takbir.
Mimi hayo, umenielewa?
Allahu Akbar.
Kweli.
Inshallah.
Asante, shukran.